Ima. Wewe bwana Masharafu. Unachukua hela zangu ndani mnaenda kulewa, si ndio?
Dada yake, mimi siwezi nikachukua hela yako ndani.
Sijifanye kwamba vidume sana afu mwisho siku mnaiba hela zangu ndani. Kinachopatikana mimi naweka, naambia jamani kinachopatikana tunakula hiki hapa. Lakini mkiona kitu kingine mimi nimekiweka mbali na maana hicho baadaye mimi nina kazi nacho.
Sikia sister, mganga wako anafanya mazingira yake nini baridi, mwache afanye mazingira yake.
Ama sio?
Yeye kama anafanya afanye tu.
Wewe mwache afanye, afanye tu.
Fanya unachokiweza.
Alika mwanangi dada nshikia nikinongojelewe. Bubu bubu. Nyeleka useme. Bubu bubu. Nyamineleka ulange. Nyo bubu. Mukuye. E mukuye. Bubu bubu. Minataka useme. Minataka ulange. E njo vile. Eh. Minataka useme. Bubu bubu. Minataka useme. Bubu bubu. Minataka ulange. Bubu bubu. Minataka useme. Bubu bubu. Minataka ulange. Bubu bubu. Minataka useme. Bubu bubu. Minataka ulange. Alika mwanangi dada nshikia nikinongojele. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Alika mwanangi dada nshikia nikinongojele. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Kisheke sheke. Alika mwanangi dada. Ndio vile. Mukuye. Mukuye. Ah, nyo mumemuona winja winja mmemuona. Hamjahadisiwa nyinyi. Nyo mmemuona. Mmemuona winja winja mmemuona. Hamjahadisiwa mnasema. Nyo mjahadisiwa ke. Mmemuona winja winja mmemuona. Mmemuona winja winja mmemuona. Nyo mnasema mjahadisiwa. Winja winja. Alika mwanangi dada. Shikia kinungojele kisheke sheke. Kisheke sheke. Alika mwanangi dada shikia kinungojele kisheke sheke. Acha!
Dada yake, dada.
Hamna kuogopa mtu hapa.
Dada, hebu sikiliza. Eh bwana. Apunguze makali, apunguze makali bwana. Sio kidesign hii dada.
Mazingira yenyewe ndo
Dada. Dada. Mbona kama mazingira yako serious ya dada?
Nisikilizeni. Haipo serious, yani hapa tunafanya masiara alafu tunacheza kweli kweli.
Dada, huyu mtu bwana sio akutania bwana dada.
Ndio nawaambia, tawaambia, tawaambia.
Fanya.
Tawaambia. Aliziki kwanza eh? Aya, aya. Winja winja ninamtaja. Ninamtaja winja winja ninamtaja. Ninamtaja winja winja ninamtaja. Ninamtaja winja winja ninamtaja. Ndugu yangu, kabla sijafanya mambo yangu hapa.
Ndio. Ndio.
Anaparalyze mtu sasa hivi hapa.
Fanya.
Anakuwa stoku sasa hivi hapa.
Mwache paralyze.
Chukua. Sasa mimi nafanya kama mambo yangu hapa.
Fanya mganga, nakuamini mimi, hujawahi kukoseaga yani katika mambo yako yote.
poa. Sister, poa, sister. Sikia bwana, mazingira yenyewe ndo kama hivi bwana sister. Mstopishe bwana, mimi ndo chukua bwana, si unajua Arosto mazingira moja na mbili.
Wewe umechukua hela. Sasa mbona unajisingizia jamani?
Ima mdogo wangu.
Wewe si unajua tu tena ndugu yangu Arosto.
Ah.
Alosa zako za kipumbavu hizo unatuletea sisi hapa ndani, mimi naweka hela zangu, wewe unachukua unaniambia alosa za kipumbavu.
Samehe bwana, si unajua mazingira moja na mbili mwenyewe.
Sasa basi mimi nataka afanye kweli.
Ah, sio kweli bwana.
Dada, dada usifanye hivyo.
Ndio nifanye?
Ufanye nini?
Ya bwana.
Ufanye nini?
Ah, jamani.
Dada, msamee kwa hili, msamee kwa hili dada.
Samehe bwana sister bwana, mazingira yenyewe ndo kama hivyo mtaalamu.
Kadada kenyewe kadogo dogo lakini napambana hatari, tunakula humu ndani humu lakini bado tu.
Ndio nifanye mambo nisifanye mambo?
Ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini? Ufanye nini?
Kwa hiyo ndio tunafanyaje sasa?
Fanya.
Mwambie bwana, ah, sio kweli
Ngoja bwana dada, usifanye
Anachukua vidogo
bwana.
hivyo.
vidogo sasa hivi ukachukua hela kubwa, ndio maana unaona mimi mpaka nimepaniki
Poa, mwambie bwana.
Sasa wewe swala la kuparalyze unajua anafanyeje huyu?
hapo sasa hivi.
Huyu atakuwa akakaa hapo hapo. Kubwa anatoa hapo hapo, ndogo anatoa hapo hapo.
Mwache. Mwache.
Ah, sasa ndio kama amteke paralyze, ndio nimgeuze na kadhalika, maana kuna mabibi na mabwana.
Ndio unajua.
Ah, unajua nini yani
Sasa nini
Unamuuliza nani mambo hayo?
Kwani mimi na tatizo gani mume wangu?
Mambo yako yote nishayajua. Nishayajua mambo yako yote, uniambie. Eh, kaka. Na. Niko nyumbani. Eh. Naja. Naja, huyu mpumbavu hapa ananizingua. Siwezi kufananisha mambo ya kijinga kama haya na mambo ya msingi bwana. Sasa wewe unajua mimi sijui.
Mume wangu, tuzungumze ndani.
Wewe wafanya vitu unavyovitaka. Wewe unafanya kile unachoamua mwenyewe. Sasa mimi sitaki.
Mume wangu, wewe una wanawake wangapi?
Na wanawake wangapi vipi?
Hao wanawake zako kwa mtaani wewe waoni?
Sasa nakwambia kitu hapa, ukubali ama ukatae, lakini kweli wewe si mtu mzuri. Hata mwana hadia
Ndio anekupa umbea wewe.
Ananipa umbea mimi.
Endelea kumsikiliza.
Mie Makame uniwezi kwambia.
Sasa unaondokaje hatujaelewana?
Hebu niache bwana, wewe niondoke.
Kwenda kwa kina Aisha eh. Au nikuti.
Mr. Bujo. Ah, mimi mwenzako hakuna kitu kinachonifurahisha sana kama hayo mavazi yako.
Sisi tunajua si marasta sisi.
Ndio.
Wenye imani watu wakacha, sisi ndo tunawakilisha Afrika, tunawakilisha Tanzania.
Alafu sasa usichokijua.
Wakacha sisi.
Unaweza ukamuona huyo kimbele mbele. Dili sana.
Hawaelewi mambo ya kacha.
Dili sana.
Hawaelewi.
Hiyo ni designer hiyo.
Wenzetu mbele huko wanaelewa, sisi tuna samani kule ma designer watu wakacha kama nini.
Hii hela.
Uhakika mwanangu. Uhakika mwanangu atupingashi, unajua wote familia.
Ala.
Ami.
Bwana vipi?
Safi, shwari.
Amina.
Salamu alaykum.
He, Pemba.
Wa alaikum salam, karibu.
Habari bwana.
Ami huyo.
Ehe, niambie ndugu.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawa. Bwana huyu mtu naye kaja huko.
Maana napiga simu.
Bwana wewe mbona unapotea potea siku hizi?
Ah, si unajua si watu wakacha leo huku kesho huku kesho huku tunaenda
Kutoka toka hao.
Watu wa asili hawa wanaalikwa sometime wameenda wapi huko kufanya mambo yao ya kazi za.
kuwakilisha nini? Ah, kwenye mashughuli tunaenda
Kabisa kabisa.
Sawa.
kuonyesha utamaduni.
Bwana vipi? Mbona umenipigia simu nchaka nchaka njoo njoo nini?
Wema. Nimekupigia simu kulingana na yale mazingira yale ya kule. Sasa alafu pia mbona nilikuwa nimepiga simu nimesikia makelele, mazonge, nini tena tatizo?
Wewe hujajua huko nyumbani changamoto nyingi. Maisha ya kina mama, wanawake, unaweza ukasema umeoa mwanamke kumbe umepata nge.
Ndio tuambie sasa.
Ngoja mimi nishamfahamu.
Wote wale.
Ami, mimi kuna mkali huyo katoka Kasai Luputa Mkongo.
Kafanyeje?
Kayayuka mbele ya macho yangu, nimemuona, sio kusikia, mbele ya macho yangu.
Mlevi mbwa akashalewa hapa anaturushia maskani.
Bujo, usihisi kwamba masiala, mimi niko serious, nimeona kwa macho yangu Bujo.
Sawa. Ishi kwa imani kama sisi marasta, sawa na kusikiliza, endelea.
Ami, chombo imeyayuka ta, imerudi ta. Sijawahi kuona tangia nizaliwe. Sababu ya nini?
Sasa mtu huyu wa kupotea chua unavyosema na kurudi chua unasema mtu huyu atakuwa mtu wa kawaida.
Tangia nizaliwe sijawahi kuona hiyo kitu, ndio maana nakwambia huyo atalimaliza hilo swala lako.
Hata hiyo mimi sijawahi kuona.
Mimi naamini 100%.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba huyu jamaa yeye tukimpelekea kesi ya kumfanyia yule mwanamke akae atulie na anatulia.
Anatulia na alafu ni sahihi, si mkeo. Wewe unataka atulie mkeo?
Sasa kama ndo akiyeyusha, kama akiyeyusha moja kwa moja aondoke mwanamke.
Hawezi kufanya vitu hivyo kwa sababu show aliyoifanya yule nilivyoona. Awewe.
Ami, usimsikilize huyu muongo.
Nisikilize mimi ndugu yako.
Wewe shababi, acha kutuisha matango pori bwana.
Nataka
Mimi sio kwamba nakulisha matango pori.
Anaturushia huyu.
Wewe muongo, usimsikilize Ami.
sasa, mbona mkubaliani na nyinyi mlikuwa pamoja?
Nisikilize mimi ninachokwambia.
Mwache amsikilize, muda anaweza kumsaidia kweli.
Mimi ninachokwambia nisikilize.
Kwa hiyo tunakaa tu tunamsikiliza huyu kweli.
Anaweza
Nisikilize mimi
Sasa
kumsaidia kweli.
ninachokwambia Ami.
ngoja niulize kitu hapo kwanza, hapo hapo nataka nijue kitu. Huyu mganga unayesema weye gharama zake zikoje?
Ndio vile wakulewa na mkabidhi mtu ashike hii kitu, maka ndio anatembea nayo. Ushike kwa hapa. Umeona hii? Hii ndio utaikaga kwenye biashara zako. Unaikaga nyumbani. Hii inaitwa lekupe binadamu. Ukitoka nyumbani tunaanza kusema lekupe binadamu, lekupe binadamu, ndio unaanza kuongea na maneno yako yote. Binadamu wote wanakaaga hapa. Hii hapa lekupe binadamu. Hii inaitwa mududu. Mududu, mududu.
Kaingiaje katika kokwa la embe? Mududu, njoo hii mududu. Hii inaitwa lekupe binadamu. Lekupe Ndio hii kabla hujatoka kama kuna maosheni yenu nini mafuta yenu unachukua kidogo pa.
binadamu.
Ukipaka nao unapakaga hiyo safi kabisa. Sawa?
Sawa.
Tunarudisha sasa. Inaitwa lekupe Lekupe Binadamu.
binadamu. binadamu.
Unaepuka binadamu. Inaitwa nini?
Mududu.
Mududu, mududu. Kaingiaje katika kokwa? Ndio hii mududu. Ndio kuna mududu lekupe binadamu nafanyaje? Na mkuye. Sawa.
Basi sawa.
Haya mama. Ndio nakuambiaje? Ndio nawaita mkuye, mkuye, mkuye.
Kwa hivyo unavyoona wewe haya mambo mimi nafikiri nitaendelea kuvumilia na
Sasa mume wangu, mambo ya familia wao inawahusu nini?
Tuwaambie watu wajue mambo yanayotokea ndani ya nyumba yangu, maana nishachoka.
Ili iweje? Kama jambo tumeshindwa kulizungumza mimi na wewe ulonioa, watakumwambia anko ili iweje?
Ili iwe Watu hata wakikaa katika familia waambiwa mambo mengi, matatu manne mpaka sita.
Mume wangu umezidi, unasikiliza watu wa pembeni. Yaani mapenzi yangu mimi na wewe unataka watu wengine wote wayajue, wayashiriki. Ya kazi gani?
Ndugu ni muhimu no, lazima uwashirikishe.
Unawaambia nini?
Nawaambia nini kwani wewe hujui?
Wakati unanioa mimi wewe hao watu wengine hujawaona.
Hivi unajua kwamba unafikiri ninakuamini sana?
Sasa mjomba na mambo haya yanamhusu nini?
Ngoja nimpigie mjomba wako kwanza. Ngoja nimpigie mjomba wako ili ajue kabisa kwamba hebu niache.
Hebu mume wangu acha bwana.
Wewe unajua kelbu? Nitakupiga kelbu kila mtu achukie mtaa mzima.
Bwana umezidi. Mume wangu unajua mjomba wangu ndo ananiweka mjini.
Tulia mjomba wako, mjomba wako nini? Mjomba wako nini?
Kwa
Halo mjomba. Salamu alaykum bwana. Salama mjomba, lakini kuna shida huku nyumbani kwangu, mimi naomba tuonane mjomba. Si shida kubwa lakini ni kubwa. Halo? Kaka. Na nyinyi ndio wazee wetu, tunataka kuwashirikisha hizi mambo mjue na tuende vizuri.
Mume wangu.
Hebu nyamaza nikwambie. Si huyu shemejio anantichi kweli. Kunifundisha nini? Anantichi si mambo ya kuchepuka. Sawa ndio kuchiti lakini
Mume wangu ana shida. Wewe una matatizo. So mzima.
uje bwana ndugu yangu. Sasa mjomba wako wewe.
Sasa mume wangu aita ndugu zangu wataka uwapeleke wapi?
Ngoja mjomba wako tayari ashaniambia kwamba atakuja.
Wataka uwapeleke wapi?
Wewe sio muamini mke yako?
Sina imani naye hata kidogo.
Wewe mama unamwamini mume yako?
Mimi namwamini mume wangu.
Sasa nataka nifanye kitu moja. Uganga wangu mimi sio wa kutania tania.
Ndio.
Mtu ana paralyze sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa.
Mimi nakujua kwa hilo swala, nakujua.
Sasa mimi nafanya kitu kimoja. Tunaweka hapa hichi kioo chini. Wewe unatakiwa ukiluke na mkeo akiluke. Sawa?
Tena mimi niruke aruke yeye huyo mzinifu.
Tozomona, tozomona, tozomona.
Umeambiwa simama uruke.
Sasa mganga, mume wangu ndo kanileta hapa. Na yeye ndo kanifanya mimi nimekujua wewe. Mimi namwamini mume wangu na simchiti. Aanze yeye kuruka.
Ndio, anza baba.
Mie ndio nitendewa hapa kukuleta weye huruke ili unavokataa kataa tupate ukweli. Kuleta. Ama sivyo kaka?
Sikiza.
Inatakiwa uanze kweli Ami.
Ndio, sikiza mdogo wangu, jinsi ulivyo na imani yako.
Ndio.
Yaani umemleta mke wako kwa mganga?
Mimi si mimi, huyu bwana ndo kaniambia twende kwa mganga. Wewe unabisha nini kwanza kuruka?
Anza wewe mume wangu, mimi mbona sikuchiti na kuamini? Anza wewe kuruka.
Mzamaki.
Mkwe,
Wewe ndio unatakiwa uanze kwa sababu wewe wajiona wajifanya msafi.
Sikiliza kwanza.
Ladies first.
Naona mnabishana. Hebu mganga. Mimi naona uoneshe mfano wewe.
Ndio mimi.
Uoneshe mfano wewe.
Mke yangu yupo hapa. Mke luka paoneshe mfano.
Mume wangu. Mimi tena?
Ndio vile.
Ah, mume wangu. Mimi sina kuamini.
Ndio tunaaminiana huko, waoneshe mfano. Basi waoneshe. Waone pepe waoneshe.
Sasa
Basi pia unaniamini mume wangu?
Ndio vile, ndio vile.
Sasa kuna haja gani ya kuruka hicho kioo? Sasa mimi nilikuwa naona hivi mume wangu.
Ndio vile mama.
Yule kijana pale alosema yeye tuluke. Angeanza yeye kuruka.